Wakichangia mswada huu, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamesema ni vyema marekebisho madogo madogo katika mswada huu yakafanyika, ikiwemo kuzingatia wasia unaoachwa na marehemu sambamba na ushirikishwaji mzuri baina ya familia na serikali ili kuondosha mapungufu ya hapa na pale.
Maziko ya kitaifa yanayohusika kwa mujibu wa sheria hii yafanywe kulingana na dini, madhehebi, mila, desturi, itikadi na wasia wa marehemu kwa kuzingatia sababu na mazingira ya kifo.
Kwa hivyo mimi niseme, Mheshimiwa, naipongeza serikali kwa kuliona hili, na vipengele vyote au vifungu vyote vilivyoelezwa humu, umuhimu wao ni kuhakikisha kwamba ushiriki wa moja kwa moja kutoka serikali na familia ni jambo muhimu.
Mapema waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mohamed Amour amewasilisha mswada wa kufuta sheria ya viongozi wa kitaifa namba 10 ya mwaka 2002 na kutunga sheria mpya inayowaenzi viongozi wa kitaifa na mambo mengine yanayohusiana na hayo barazani hapa.
Kwa vile sheria inakusudia kuweka utaratibu wa namna ya kuwaenzi viongozi wa kitaifa, imeshauriwa kubadilisha jina la sheria hii iliyopo na kuwa sheria ya kuwaenzi viongozi wa kitaifa, National Leaders Honoring Act, badala ya sheria ya viongozi wa taifa, National Leaders Act.
Pamoja na mambo mengine, sheria hii ya kuwaenzi viongozi wa kitaifa inaenda sambamba na kuwekaji kumbukumbu kwa viongozi hawa ambao waliwahi kutawala nchi hii. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.